Ndugu waandishi wa habari, tunawashukuru sana kwa kuitikia wito wetu leo hapa Mbagala. Mimi kwa majina naitwa Lucas Masungwa, ni mwakilishi wa Nabii SS Rolinga wa huduma ya Omega ambayo inapatikana Mbezi Beach Africana kule mtaa wa Kilongawima. Sasa katika kurejesha kwa jamii katika majira haya ya mwisho wa mwaka, Nabii ameonelea kufanya mambo kadhaa katika jamii. Jambo la kwanza ni kufanya ibada maalum ambayo itafanyika usiku wa mkesha wa Krismasi tarehe 24 mwezi wa 12 mwaka 2024. Na ibada ya mkesha. Lakini sambamba na hilo, siku 5 kabla ya tarehe 24 mwezi Disemba kutakuwa na matendo ya charity kwa maana ya kurejesha kwa jamii. Kwa hiyo Nabii pamoja na familia ya Omega watakuwa wakitoa misaada mbalimbali ya vyakula na mahitaji mengine ya kinyumbani kwa baadhi ya kaya maskini katika maeneo haya ya Mbagala. Lakini sambamba na hilo pia akaona iende mbali zaidi kwa kugusa maisha ya vijana kutumia talenti zao, na specifically Nabii akaamua kugusa mpira wa miguu. Kwa hiyo katika eneo hili la mpira wa miguu ndio hilo ambalo leo limetukusanyisha hapa. Kwa hiyo kutakuwa na mashindano maalum kabisa ya mpira wa miguu ambapo timu 16 zitakuwa zikichuana katika eneo hili la Mbagala, ambapo michuano hii itafunguliwa rasmi tarehe 23 ya mwezi huu wa 11 mwaka 2024. Na katika mashindano hayo basi ufunguzi huo basi utaongozwa na mwenyeji wetu ambaye ni mbunge wa jimbo hili Mheshimiwa Abdalla Chaurembo, lakini pia atakuwepo mbunge wa viti maalum Mheshimiwa Jenjeri Mtate, ambao wote kwa pamoja basi tutakuwa sambamba. Lakini si tu hao peke yao, tutakuwa na ndugu yetu mwenyekiti wa VCCM, ndugu yetu Comrade Haruna atakuwepo pia katika tukio hilo, pamoja na timu zote, kwa maana wale wawakilishi wa timu na timu na wachezaji wenyewe wote watakuwepo pamoja siku ya Jumamosi ambayo ni tarehe 23. Sasa michuano hiyo kimsingi ndio inakwenda kuzinduliwa rasmi siku ya Jumamosi. Sasa leo tukio ambalo limetukusanyisha mahali hapa ni ugawaji wa jezi kwa wawakilishi wa hizo timu 16 ambazo zitakuwa zikichuana katika mashindano hayo kuelekea tarehe 24 ya mwezi wa 12 mwaka 2024. Sasa mimi nisiwe nazungumza mengi sana kwa sababu mwenyeji wetu yuko hapa tayari, Comrade Harun, na atatueleza mambo mengi sana kuhusiana na mpango mzima wa michuano hii na namna ambavyo timu zitakavyokuwa, zawadi na kila kitu. Ndugu yetu Haruna ana taarifa zote. Kwa hiyo ndugu yangu Comrade, karibu sana.
Asante sana.
Haya.
Asante.
Haya, fresh.
Asante kwa majina, naitwa Haruna Maulidi Mtwiku, ni mwenyekiti wa Jumuiya ya Umoja wa Vijana Chama cha Mapinduzi kata ya Kiburugwa. Kimsingi nipende kuwashukuru binafsi mchungaji Rolinga, Prophet Rolinga. Kwa mara ya kwanza waliponipa taarifa hii aliwiwa kuanzisha mashindano, na mimi nilivyoona ilikuwa tu ni fursa kama watu wa Mbagala na Temeke kiujumla, kwa sababu soka ndio asili yetu, tukaona bora tu mchezo tuulete wapi? Tuulete nyumbani. Ilikuwa inawezekana kwenda kufanyika mikoa mingine, lakini tukasema hapana, Temeke ndio asili ya burudani ya soka, wacha tupeleke nyumbani. Kwa hiyo kombe letu litakuwa na timu shiriki 16 ambazo zipo katika makundi manne. Nafikiri viongozi wa timu hapa mpo, na tutatumia katika viwanja viwili, kiwanja cha kwa Mnyani na kwa kiwanja cha Kirungule mwisho. Kwa wale ambao wasiopafahamu, alimaarufu kule kwa Fera, ndio viwanja ambavyo tutatumia, ambao mshindi wa kwanza tutachukua shilingi 200,000, ng'ombe wawili, medali na kikombe. Lakini mshindi wa pili atachukua ng'ombe mmoja, medali pamoja na shilingi 200,000. Mshindi wa tatu atachukua mbuzi wawili, medali na shilingi 200,000. Lakini sasa tukaona hatuwezi kwenda kwenye mashindano huku tukiwa hatuna baadhi ya vifaa vya michezo vya kimsingi. Tukaona mchungaji amewiwa na mimi nikafanikiwa kumshawishi akatukubalia kwa timu zote 16 shiriki tutazipatia jezi leo, na siku ya ufunguzi pale tunatarajia jambo letu kuanza kwenye majira ya saa 8 saa 9 kwa ajili ya taratibu zingine, lakini saa 10 kamili Mechi ndio itaanza kufanyaje, itachezwa siku hiyo. Rai yangu, najua sisi ni vijana na mchezo wa soka ni mchezo unabeba hisia. Tujitahidi kuwa na nidhamu katika mashindano yale kwa kipindi chote cha mashindano, ili iwe rahisi kwa siku nyingine tukienda kuomba iwe rahisi kusaidiwa. Wenzetu hao wanatokea Mbezi Beach Africana, lakini leo wako Kiburugwa, wako Temeke. Lakini kilichotuleta hapa ni mchezo unaitwa soka. Sasa haya maana yake tunatengeneza mahusiano kutoka kwa wenzetu nje na Temeke, nje na Kiburugwa. Sasa kama tutakuwa kwenye muda wote wa mashindano na tuna nidhamu ya hali ya chini kidogo, itakuwa mtihani kwa siku za usoni. Lakini baada ya mashindano tunatarajia fainali yetu itakuwa tarehe 22 mwezi wa 12 ndio iwe fainali. Tutapumzika siku ya 23, tarehe 24 Prophet ameandaa tafrija kwa ajili ya kukabidhi zawadi kwa washindi. Hatujui tafrija pia itabeba na nini nje na nini nje na zawadi. Tulitarajia tuwe na ugeni mkubwa wa Mheshimiwa Rais wa TFF Wallace Karia na makamu wake, lakini tukawiwa tukaona bora tuje waje siku ya fainali kuja kufungua, atafungua Mheshimiwa mbunge. Cha kukazia mchezo wa soka kanuni zake ni zile zile. Soka itakayochezwa Kiburugwa, itakayochezwa Mbagala, ndio duniani sheria ni zile zile, hazibadiliki. Tujitahidi kufuata sheria 17 za mpira wa miguu. Rai yangu ni hiyo. Kikubwa niendelee kuwashukuru sana Prophet Rolinga na watu wa Omega kwa namna wanavyoendelea kujitoa katika jamii. Hii ndiyo maana halisi ya kuwa mtumishi wa jamii. Wako maprofeti wengi, lakini Rolinga amekuwa mfano wa kuigwa. Sisi ataendelea kubaki katika mioyo yetu kama kiongozi mwenye kusaidia tu jamii, mbali na neno la Mungu analotugaia la kila siku, lakini pia amekuwa chachu ya kuchagiza burudani katika jamii. Tunamshukuru sana, na sisi kama watu wa Temeke tunaomba mtufikishie salamu zetu.
Shukrani. Zimefika.
Tuko pamoja na yeye na tunamuahidi mashindano haya yataanza salama, yataisha salama kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Na uzuri sisi wote watu wa mpira tunafahamiana. Inawezekana mwenzetu katoka Msongola, kwa sababu tuna timu kutoka Msongola Ilala, lakini mtu wa mpira ndo wale wale tunajuana. Kocha Jimmy hapa ni mwalimu mkubwa sana. Sisi sote karibia wote anatufahamu, ni vijana wake, wengine ametufundisha mpira, wengine ni rika lake ambao amekuwa nao. Kwa hiyo wote sisi hapa ni watu wa soka, na tumuahidi tu hajafanya makosa kuleta mashindano huku. Tutaonesha burudani ya kutosha, kwa sababu sisi soka ndo ajira yetu. Burudani ya mpira sisi ndiyo maisha tunayofanyaje, tunayoyaishi. Na atarajie kukuta umati mkubwa wa mashabiki pale uwanjani, kwa sababu aina za timu zinazoshiriki ni timu kweli. Yeah. Asante sana, nashukuru sana.
Sawa. Basi tumsikie Mwalimu Jimmy kidogo kwa uchache. Mwalimu, karibu sana. Wewe ni mkongwe. Wewe yes.
Michezo.
Afya, ajira na uchumi.
Maana mimi kwanza napenda nitoe shukrani kwa timu zote zilizofika hapa kwenye kikao chetu hiki. Pili ni mshukuru Prophet kwa kutuletea mashindano sehemu yetu. Mimi natoa rai kwa wenzangu timu shiriki. Hili jambo tumepata fursa. Kama tumepata fursa, maanake tunatakiwa tuitumie, tumvutie na mwakani aje tena. Tucheze mpira, tushindane bila kugombana, bila kufanya fujo, bila kufanya utovu wa nidhamu. Tukubali matokeo. Mpira una changamoto nyingi. Kama mchezaji anapokosea, maana na mwamuzi naye anakosea. Na sisi watu wa mpira, maana kuna level yetu tunatakiwa tufike, lakini tusivuke juu. Tukiruhusu jaziba, maana mheshimiwa akiona watu wa Mbagala kumbe hivi, maana mwakani anaweza akatoa akayapeleka sehemu nyingine. Lakini tukifanya vizuri, maana mwakani tena inawezekana akaileta hapa hapa akapendezewa zaidi. Ni hayo tu.
Asante sana Mwalimu Jimmy.